Ladies and gentlemen. Bwana, ni time nyingine na tumeanza tena, wakikuuliza waelekezeni alafu atatukuta vile vile. Yes, leo ni KA Fumari Soni Mjeje. Inakuwaje bro?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Safi kwema.
Kwa maana namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimefurahi ndugu yangu na wewe muda mrefu. Tumekuwa tukizungumza tu lakini leo Mungu amejalia tumeonana, lete habari nzito.
Bwana mimi nashukuru Mungu alhamdulillah. Pia unajua tunapokutana na mtu kama Famau tunakuwa na mambo mengi kwa sababu wengi wanajua kwamba Famau ni mshairi, mtu mwingine dead kinoma noma anasemaga yenyewe wa Kenya mazee. Bwana, kwanza ndugu yangu tukienda moja kwa moja kwanza.
Umeanza vizuri. Ni mwaka ambao wa kupambania kama wanavyoimba wasanii huko. Licha tu ya wasanii na ndio mwaka wa kutafuta maisha. Kwa hiyo yani inabidi ujizatiti, upange mipango yako vizuri utoboe.
Tunajua kwamba Famau ni mwanaspoti na timu yetu ya Taifa Stars ya Tanzania ilienda kushiriki AFCON, lakini wameweza kuondolewa katika hatua ya mapema sana. Wadau wengi walikuwa na maoni yao, wengine kuilaumu, wengine kuisifia. Ni yapi maoni yako kwa wachezaji wetu wa Taifa Stars?
Kwanza wamepambana katika AFCON ambazo wamepambana ni AFCON. Sisi tulienda AFCON kule sijui tulitoka na sijui tulirudi na 0, sijui tulipata point 1. Kwa hiyo safari kidogo tumejitahidi. Kwa hiyo tumeonesha uwezo hatua kubwa. Kwa hiyo lakini ndio hivyo, mchezo ni mchezo. Tumetoka, bado timu yetu inahitaji kujengwa zaidi kwenye mashindano ya AFCON. 2027 tunaandaa sisi mashindano, ina maana tutajizatiti vizuri tushiriki. Na jana tumeona mchezo mkubwa Ivory Coast ambaye alipigwa 4 akaonekana loser. Ile inakufundisha kwamba ukidondoka inuka tena, huenda kesho yako ikawa nzuri zaidi kuliko jana. Kwa hiyo tusichoke kupambana. Timu yetu ya taifa naamini itajengwa vizuri na itafanya vizuri.
Na tunajua kwamba wewe ni mshabiki ama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans na leo inacheza wa mashindano ya shirikisho na zamani Azam Federation Cup. Vipi, ni yapi maoni yako na mchezo wa leo unauonaje na utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo leo mwepesi, na katika mchezo mwepesi wananchi tulimiss burudani. Mimi siku zote nasema wananchi tuliumwa, Yanga yetu haijacheza. Tulimisi kumuona Maxi na Pacome Zouzoua. We Pacome hauchokuwa finya finya mbele kuitanguliza. Mzize kuwa minyaminya magoli kutumbukiza. Mimi nasema tu pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Pira la Yanga ni tiba linaondosha stresi. Usipokula unashiba alafu mambo fresh. Ndio Yanga hiyo.
Bwana, unamsikia Famau hapo anakupa radha anakupa vitu vile vyenyewe. Bwana Famau, wewe tunajua kwamba ni mwanachama na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa je, ikitokea labda ofa kutoka upande wa pili huko Simba nini, unaweza ukaingia kama kizingatia maokoto akapanda dau kushinda Yanga, vipi unaweza ukawa upande wa pili mwanangu?
Mimi siami.
Kwa nini labda?
Sitoki, naridhika na kidogo ninachokipata. Unajua ridhika na kidogo unachokipata. Muda wako ukifika utapata kikubwa, usiwe na tamaa. Mimi sio Feitoto. Mimi sio Haji Manara. Inawezekana hata Haji Manara alikuwa Dar es Salaam Young Africans moyoni mwake. Kwa hiyo ameipata timu yake ya furaha vizuri. Mimi hata uniwekee mzigo hapo siami. Ila utaangalia.
Kwa mzee uzingatie maokoto?
Please ngazima kote tunaondoka.
Bwana, sasa tunajua kwamba Famau ni mtu ambaye ana talent, ana kipaji kwanza, alafu pia ni mshairi mzuri, anajua kuandika uandishi wake, nafikiri watoto wanaojua. Pia Famau tunajua kwamba ana sauti nzuri pia amejaliwa na Mwenyezi Mungu, ni talented. Vipi uje kufikiria labda kuingia studio alafu na kuandika ngoma, kuandaa nyimbo nini? Kaa kwenye game.
Mimi nimeamua kufocus na mashairi. Mimi nimeamua niwe kijana mshairi. Ina maana nijengee brand yangu, nitengenezee wigo yangu, nitengenezee uniqueness yangu mimi. Kwamba mtu akimuona Famau anaona huyu ni mshairi. Huyu ndo yule anaimba mashairi. Sijajiwekea kwamba huyu ndiye anaimba Bongo Flava. Nimejitengenezea uniqueness yangu. Kwa hiyo mimi nimeamua kuinua tasnia ya ushairi na nimeamua kupambana nayo. Na mpaka sasa hivi nilipofika alhamdulillah, wengi wananitambua kwa Famau mshairi, kwa siwezi kuhama. Nishafanya hivyo. Mimi nimeandika nyimbo. Kuna mistari miwili dogo D Voice huyo hapo. Na mistari nimempa kadhaa.
Kuna siku nilikuwa natoka Wasafi pale nifanya interview, Romy Jons akanifuata akataka tuingie studio anithamini, nikamwambia mimi hapana, mimi nafocus na mashairi yangu. Kwa hiyo ningeamua kutaka kuingia kwenye Bongo Flava sasa hivi niko mbali. Mimi naandika mashairi. Mimi naweza kusema katika watu wanaandika mashairi mimi naandika. Tena kuandika mashairi ya mapenzi mimi naandika mashairi ya mapenzi. Hata wasanii wanaandika ovyo ovyo. Mimi shekhe nikikaa chini natulia mpaka nasema huyu bwana vipi? Lakini nimeamua tu kufocus na burudani yangu na tasnia yangu, na inshallah Mwenyezi Mungu atanifikisha ninapopataka kwa hiki hiki changu kidogo.
Inshallah
Sema nitoke nitamwacha nani kwenye ushairi? Hakuna.
Inshallah nasema umesema kwamba umemwandikia D Voice mistari, na vipi labda kwenye maokoto alikuzingatia ama ulimpa tu ulimbless kama mwanao?
Yule mwanangu. Kwanza since day one alinitafuta. Alinitafuta yule bwana. Alinitafuta, nakumbuka Instagram. Tafuta umipo. Kaka vipi, fresh fresh. Kwa yule ni mmoja ya shabiki yangu. Shabiki yangu bwana, tunafanyaje kaka? Mimi napenda sana mashairi yako, akamwambia kaka baridi. Tukawa marafiki hivyo, akawa ananishirikisha bwana kaka, na ngoma yangu hii hapa niweke vipi hapa? Hebu isikilize hapa natia nini? Kwa mimi na mimi naona nachomoa nampa. Hapa batia hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Najua ukoje.
Kiurafiki tu zaidi.
Na ikitokea sasa hivi msanii mwingine labda akahitaji kufanya hivyo, unaweza kumfanyia?
Msanii atokee nimwandikie nyimbo. Kwa sababu kidogo inaweza kawa ngumu.
Kwa sababu gani labda?
Basi tu nimeamua nisiandike. Hata yule mimi nilimpa kwa sababu ya rafiki yangu na nilimzungusha sana. Sababu kila siku kaka ndo natiaje hapa? Naambia fanya hivi, fanya hivi. Na kimoja kipande ambacho alinihusisha ni kile cha Zuchu. My baby good morning. Kaka hapa nitie nini? Kile tukamzungusha sikumtiane. Lakini vivyo mistari ambayo nimechomeka chomeka ipo. Kwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Mungu amjalie yeye ipo kwenye lebo kubwa. Aendelee kupambana na tasnia yake. Sisi tunapambana na tasnia yetu. Kila mtu anapambania ugali wake na kwa wakati wake.
Tunajua kwenye mapenzi bwana, yani tunasema ndio mwindi mwenyewe wa Bombay kabisa.
Shorkani wa Bongo.
Tup Sharukani wa Bongo. Bwana kwanza tupe kidogo mwanangu radha.
Kama kupendwa maradhi basi mimi naugua. Nipo hoi sijiwezi huba limenizidia nini? Sitibiki kwa hirizi wala tiba asilia. Jamani kupendwa raha na enjoy mimi mwenzenu. Majina ninayoitwa sijawahi kusikia. Kwenye zangu pita pita kote nimeulizia. Hadi Google Translator wameshindwa kuyajua. Mara Anita Romeo Shoti na Hanibuni Bonito na Miamro Jalbin Corazoni Tabo Sintaure Okialo Hamaijuni Wakaroge kwa sangoma uchawi mafundo saba. Hapa kwako nishakwama mimi ndo jini mahaba. We
Bwana umeua sana, umeua sana ndugu yangu.
kama hivyo bwana.
Da, wewe mwanangu huyu jamaa ndio huyo ndo mwindi wa Bongo sasa, ile nyingine wote copy. Huyu jamaa ni mwindi wa Bongo, nafikiri mwenyewe umeona uwezo wake. Mwamba na washairi, mwamba anajua kila kona utakaomweka. Bwana Famau, una lipi la kuambia mashabiki wako yani? Wategemee nini kutoka kwako?
Waendelee kunifuatilia soon inshallah tatoa albamu yangu ya shairi yenye mashairi matano, naamini moja ya shairi moja linaitwa Matatizo, ni moja ya shairi ambayo niliposti kipande chake wengi walikipenda. Kwa hiyo nitatoa albamu, kwa hiyo wawe tu attention.